Walimu wa shule binafsi za msingi katika halmashauri ya mji wa Kibaha wameomba serikali kuwapatia mafunzo ya pamoja ya mtaala mpya wa elimu ya awali uitwao KKK ambao umesimama katika kujenga uwezo wa kutenda zaidi wanafunzi na kumuongoza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Mwalimu mkuu wa shule ya Kibaha Independent KIPS Charles Majani ametoa ombi hilo kwa serikali wakati akizungumza na wazazi na maafisa wa serikali kwenye mahafali ya 12 ya KIPS ambapo watoto 40 wamehitimu darasa la saba shuleni hapo Septemba 9.
Wa KKK kwa darasa la tatu, amini la kwanza mpaka la tatu kwa shule za binafsi za mkoa wa Pwani kama wanavyofanya wenzetu katika mikoa mingine. Pili, tunaomba serikali tupatie mwongozo wa vitabu vya kutumia katika madarasa ya awali na masomo ya KKK katika shule zetu zinazofundisha kwa lugha ya Kiingereza. Hii ni kwa sababu ya kutokana na kuwepo kwa mlundikano wa vitabu katika soko la vitabu. Tatu, tunaomba wewe binafsi kama mdau wa elimu udumu kutupa mawazo, ushauri na mchango wako wa hali na mali, na tutauthamini katika kufanikisha ukuaji wa maendeleo ya shule yetu katika nyanja zake zote.
Mgeni rasmi katika mahafali hayo, Katibu Tawala wa Wilaya ya Kibaha Sozi Ngate, anabainisha kuwa elimu ni kila kitu na mkombozi wa watoto, na amekemea tabia ya baadhi ya wazazi kuozesha mabinti badala ya kuwaendeleza.
Elimu ndiyo kila kitu katika maisha ya watoto wetu. Elimu ndiyo mkombozi wa watoto na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo leo wanamaliza hapa, wamemaliza darasa la saba. Jamani, tusiwaozeshe watoto wa kike, tuwaache waendelee kusoma. Na tukisikia kuna matukio kama hayo, kwa kweli serikali tumekuwa wakali, na yote hii sio kwa chuki, ni kwa upendo na kuwatakia mema watoto wetu na Watanzania wote. Kuna mzazi mimi nimewahi kumsikia anasema, mwanangu namwambia afanye vibaya, akifanya vizuri tayari naingia kwenye ugomvi na serikali. Jamani, ni dunia hii ya sasa hivi kweli? Mtoto akachore picha zisizoeleweka ili afeli, mzazi asigombane na serikali. Kwa kweli hatutolivumilia na tutaendelea kuwa wakali na kusimamia kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu bora. Nilivyosema, watoto waende shule. Kuna tabia ya wazazi wanaozesha watoto wao wakiwa na umri mdogo. Sheria ya ndoa haisemi. Subiri apate elimu, akifika muda wa kuolewa, Mungu akimjalia atapata mume, lakini tayari ana elimu yake kichwani ambayo itamsaidia.
Kwa upande wa wazazi, Charles Urio ametoa wito kwa wazazi wenzake.
Ndugu wazazi wenzangu, nawaomba kwa umoja wetu tuwajibike katika ulipaji wa ada kwa wakati ili kuongeza ufanisi wa shule. Tuwafuatilie watoto wetu kwa karibu ili kuhakikisha juhudi za walimu zinaendelezwa katika familia zetu. Watoto wetu wanapotoka kiano kwa walimu na uongozi wa shule. Maendeleo mazuri ya mtoto yanahitaji muda. Hivyo tuwe makini, tuepuke kuwahamisha watoto wetu mara kwa mara, kwani tutawasababishia usumbufu usio wa lazima na hatimaye kuwaathiri. Na kwa wanafunzi mnaobaki, kuweni na juhudi nyingi katika masomo yenu ili sifa ya shule hii iliyowekwa na kaka na dada iwe kubwa na ya kudumu.
Mtaala huo mpya wa elimu ya awali KKK umeandaliwa kufuatia mabadiliko ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na umeandaliwa kwa kuzingatia mabadiliko ya kiuchumi, kisayansi na kiteknolojia ili kukidhi mahitaji ya watoto wa Kitanzania.